Kila siku milioni 3 inatoka kwenda kwa washindi 25 wenye bahati, wa kwanza mpaka watano wakiondoka na kitita cha shilingi 200,000, huku wa sita mpaka wa 25 wakiondoka na kitita cha shilingi 100,000. Lakini usisahau hii ni kama bonus tu kwa PMBet, na hapo hayo mambo yanayapata baada ya kucheza kasino. Na unajua kawaida ya kasino, spin yako moja unaweza kuokota 70,000, spin yako ya pili unaweza kuokota 100,000, spin yako ya tatu ni kawaida sana kuondoka na milioni.
Bwana kocha Shomari Pendeza, kocha Shomari Pendeza, fika ambako mabondia wanabadilika faster. Bwana, tayari referee yuko ndani ya ring na hivi sasa ni muda wa kuwaleta mabondia. Nikianza na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 55 akiwa amecheza pambano moja akipoteza hilo pambano, lakini yeye anatokea Ngumbi Boxing Gym chini ya kocha Arnold ama Israel, akiwakilisha pande za Mabibo kutokea red corner. This is none other than Mageuzi Juma.
Wewe mimi sioni huko.
Bwana, yeye usiku wa leo anaenda kupambana na bondia huyo ambaye ana uzito wa kilo 55 akiwa amecheza mapambano matatu akishinda pambano moja ambalo ameshinda kwa KO, amepoteza mapambano mawili bila kutoka sare pambano lolote. Yeye anatokea Jabulani Boxing Gym chini ya kocha Jabulani akiwakilisha pande za Tabata Msimbazi kutokea blue corner. This is none other than Musa Jacob. Bwana, tayari Tavo Ouko yuko kwenye ring tayari kwa ajili ya show. Bwana wanangu, wewe tuendelee kujisajili na PMBet. Unaweza ukakuta wewe ndio unakuwa mshindi wa gari inayofuata. Kwako Ramadhani.
Ramadhani. Naomba nikukatishe Ramadhani, nikisema boxing boxing, stop stop, break break, usimpige mwenye chini ya break, tufanye makusudi.
Fight ya round 4 kati ya Mageuzi Juma dhidi ya Musa Jacob Aucho, ikiwa ni bauti yetu ya 12 usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9. Tunachosubiri ni maamuzi tu kutoka kwa referee ili aweze kutuambia tuanze pambano hili.
Hujachelewa bado, hujachelewa bado. Na naguswa hapa ama navutwa shati, naambiwa ni pambano la round 6. Subiri na kuona hapa zitakuwa 6, zitakuwa 4, lakini twende ni round 4 zimethibitishwa, ni round 4.
Pambano ni round 4.
Pambano kati ya Mageuzi Juma dhidi ya Musa Jacob. Mageuzi Juma yeye ni huyu aliyevalia bukta ya blue akiwa na usinga mweupe, gloves zake zikiwa ni nyekundu, yeye akiwa anawakilisha red corner, kilo zake zikiwa ni 55, eneo analotoka ikiwa ni Mabibo, lakini gym anayotrain ikiwa ni Ngumbi Boxing Gym. Oho! Oho! Aha! Mbona kama wataki nimalize ninachokifanya? Mageuzi Juma kaamua kuja na haraka haraka, anataka kufanya mageuzi dhidi ya Musa Jacob Aucho. Oho! Left hook. Ni kwamba jinsi ambavyo nimewatizama mabondia hawa Munir, gadi zao ni zinavuja kabisa, yani wanaamini kwenye kufight zaidi kuliko kulinda,
Naam. Ya, katika hicho kitu unachokizungumzia ndugu yangu Raymond uko sahihi. Kutokana na fight imeanza na intensity ya kushambuliana. Kwa upande wa Mageuzi, kitu ambacho kinachomsaidia ni hand speed, yani mikono yake iko kasi sana katika kutoa ngumi. Sio kwamba tu labda anajiangalia katika kujilinda, hapana, ila anaamini zaidi katika kushambulia. Hata Musa Jacob, huyu ni bondia ambaye pia ni bondia wa kupigana. Fight yake ya mwisho niliona hapa hapa ndani ya ukumbi wa Mlina akicheza dhidi ya Amadi Makwaba, na aliweza pia kubadilishana ngumi katika raundi nyingi dhidi ya Amadi Makwaba. Kwa hiyo mchezo wa kupigana kwa Musa ndio mchezo wake halisi, lakini pia amekutana na Mageuzi ambaye anatumia speed ya mikono yake katika kushambulia na kubadilishana ngumi. Kwa hiyo ni fight ambayo imeanza kubadilishana ngumi, lakini faida aliyokuwa nayo Mageuzi ni uwezo wa mikono yake kuwa na kasi na kutoa ngumi kwa haraka. Ndio kitu ambacho kilichomnufaisha hata kutokea kwa knockdown hii ambayo tunaona kwa sasa.
kitu ambacho kimesababisha knockdown ya Musa Mageuzi kwa Mageuzi Juma kwa Musa Jacob, ndio hichi ambacho oh! Mageuzi Juma kuna kitu katumwa na anataka kukifanya haraka iwezekanavyo.
Naam.
Kabla hata sijamaliza utambulisho wa mabondia hawa, nimalizie sasa. Mageuzi Juma kutoka red corner ndo mwenye gloves nyekundu, lakini pia sehemu anayotoka ikiwa ni Mabibo, akiwa na training Ngumbi Boxing Gym. Kocha wao jina lake maarufu ikiwa ni Yao Yao ama Mbwa Mwitu, lakini kocha wake anaitwa Arnold ama unaweza kumuita Israel. Lakini mara mwisho alipanda ulingoni dhidi ya Saidi Matindanya na Mageuzi alishinda kwa KO. Anafuta tena hapa Musa.
Naam. Musa bado anakuja, lakini tayari hayupo katika hali iliyokuwa nzuri. Amepiga baadhi ya punch zimeweza kumpeleka chini, lakini pia amepokea punch nyingi sana. Ni fight ambayo kumekuwa kuna mabadilishano ya ngumi mfululizo. Hakuna kujidefend, hakuna ufundi, hakuna matumizi ya kutumia akili. Ni uwezo wa kutoa ngumi mwanzo mwisho. Kwa hiyo ngumi zinazofika katika usahihi kutoka katika kidevu cha mtu yoyote kinaweza kuamua matokeo katika fight hii.
Nakumbuka hawa wakati wanafanyiwa interview, Musa Jacob Aucho alisema Mageuzi Juma katolewa kafara na kocha wake, yaani kwamba Musa atampiga sana bwana Mageuzi Juma, lakini kwenye raundi ya kwanza ni kama Mageuzi yeye ndo ameonekana kuwa bora zaidi. Justa Julius,
Wala hapo sasa itategemea ubora wa Musa pamoja na ubora wa Mageuzi, wote inategemea nani amejipanga zaidi kuondoka na nini usiku wa leo.
Bwana hatari PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9.
Yule ambaye amejiandaa vizuri, basi naamini ushindi utakuwa kwake kama kawaida tu, yani kama PMBet Ray.
Bwana seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, raundi ya pili kinawaka.
Vile yule ambaye anacheza mara nyingi zaidi ndo anakuwa nafasi nzuri ya kushinda. Ndio hivyo hivyo, yani maisha ndo anavyotaka hivyo. Kwa hiyo kama mpaka leo bado ubashiri kupitia PMBet, basi utakuwa unapitwa na vitu vingi.
nguvu yako ndogo.
Ndio nguvu yako itakuwa ndogo. Sasa nguvu yako kuwa ndogo ni jambo moja, kukubali nguvu yako iwe ndogo hilo ni jambo lingine. Haitakiwi ukubali, hata kama ni nguvu yako ndogo, hakikisha unaendelea kufight, hakikisha unaitumia PMBet vizuri, itumie kwa usahihi kabisa, ili PMBet iweze kukunufaisha, ili PMBet iweze kukutoa hapo ulipo na kukufikisha sehemu nyingine nzuri kabisa. Na promotion yake ya Super Sports kama kawaida.
Toyota ST inatoka kwa siku ya kesho kwenye pale inapotimu majira ya saa 2 kamili za usiku. Kwa hiyo itumie PMBet vizuri, hata kama sio kesho, wewe ni mmoja kati ya washindi ambao unatarajia kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, lakini jipange kwa wiki zijazo, jipange kwa wiki 5 zinazofuatia, ukiwa ukiamini ya kwamba wewe pia unaweza ukashinda gari kutoka PMBet. Wanaoshinda ni watu na watu wenyewe ndio wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo usikubali wengine washinde alafu wewe umeendelea kukaa tu hapo hapo kila siku. Lakini kama Toyota ST unaona mbona kama mimi nina familia kubwa hivi, mbona kama mizunguko yangu inahitaji gari kubwa, mbona kama mitikasi yangu mimi ST support, usijali. Toyota Harrier zipo pia ambazo zinatolewa kila siku pamoja na pesa taslim kupitia promotion ya Royal Win Plus. Naenda kacheza kasino kuanzia shilingi 500 tu. 500 yako tu inakufanya uingie kwenye hiyo promotion na unaweza ukashinda Toyota Harrier. Ujanja ni mmoja, kucheza mara nyingi zaidi.
Oh! Oh! Kadri ninavyoangalia pambano hili Munir, ni kama Musa Jacob Aucho akutarajia kile ambacho amekutana nacho mpaka sasa.
Naam.
Ni kama anakosa majibu sahihi ya kile ambacho Mageuzi anakipeleka kwake.
Ya, sahihi. Ukiangalia hata rekodi zao kwa upande wa Mageuzi, kama atashinda fight ya leo basi ndio utakuwa ushindi wake wa kwanza. Amecheza fight moja, amepoteza fight moja. Kwa hiyo hichi kitu pia kimekuwa kama kikimshangaza upande wa Musa. Lakini kwa nafasi kubwa ni fight ambayo kusema ukweli imekosa ufundi, ule yale matumizi ya akili au yale makadirio ya mchezo husika. Hicho kitu kimekuwa kionekani. Ila ni fight ambayo inaamuliwa zaidi na uwezo wa mikono ya mabondia wote wawili katika kupigana, kupokea punch na uwezo wa kuvumilia. Mtu ambaye atakaweza kupiga ngumi nyingi ambazo zinaweza kufika katika usahihi, basi ndio huyo ambaye anaweza kanufaika. Lakini kwa nafasi kubwa Mageuzi uwezo wake wa kasi katika mikono yake, lakini pia uwezo wa kupokea punch na kusonga mbele ndio kitu ambacho kimekuwa kikimnufaisha pakubwa sana. Ngumi zake ni zile zile tu, 1-2 combination na 1-2 combination, lakini pia kuna muda anaunga combination kwa kuunga katika kunyoka zaidi. Kwa hiyo Mageuzi ameonekana kuwa bora kutokana na uwezo wa kuvumilia punch, uwezo wa mikono ambao alikuwa na speed, lakini pia kukubali kubadilishana ngumi zile mpinzani wake Musa kumefanya kuwa bora sana.
Musa Jacob anasema Mageuzi ananing'ata.
Naam.
Mara ya kwanza, mara ya pili mwamuzi ama referee ikabidi aende akakisha, lakini oh, clean light hook kutoka kwa Mageuzi. Aha. Musa Jacob Aucho anatakiwa kubadilika sana kwenye hizi raundi mbili ambazo zimesalia, la sivyo kama sio KO
Bado burudani inaendelea vyema kabisa.
basi itakuwa ni kwa point, kwa sababu amebadilika sana. Lakini bado Musa Jacob Aucho anaendelea kuonesha officials hapa kwamba Mageuzi ananing'ata. Tusubiri na kuona nini kitang'amuliwa, lakini so far ndo tupo kwenye round ya tatu, na nakukumbusha tu endelea kusubscribe kwenye PMTV Tanzania hapa ulipo,
Senior secretary, wasaidizi nje ya ulingo.
lakini pia endelea kushare, endelea kutambaza link hiyo ya PMTV Tanzania, lakini pia hakikisha unafanya bashiri zako kupitia kampuni moja tu, nayo ni pmbet.co.tz. Hiyo ndio website yao. Ukitembelea hapo kuna pesa, kuna magari ambayo yanatolewa na PMBet. Hakikisha unafanya hivyo kwa sababu unyonge ni dhambi. Unyonge ni dhambi. Usiwe mnyonge, tembelea pmbet.co.tz. Hakikisha unafanya bashiri zako, lakini pia unapata wasaa wa kujipatia magari ya kifahari pamoja na pesa. Round ya tatu, sauti inayosikia simu nyingine ni ya Raymond yule wa Elias, lakini nipo na Munir yule wa Nadir, lakini nipo na Justa yule wa Julius. Hii ndo cabinet ya leo ambayo ipo hapa kuhakikisha inakupa ufundi mbinu kwa Munir, kwangu utapata adhimu ya kuhadithia, lakini kwa Justa utapata michongo ya pesa. Hii ni round ya tatu. Munir, round ya tatu hii, mabadiliko yote ambayo umeyatizama ama bado mzani umelalia upande mmoja?
Naam. I say fight katika raundi hii bado kumekuwa kikionekana kuna mashambulizi ya kupokezana.
Licha ya kwamba kwa nafasi kubwa Mageuzi anaonekana kuwa bado kupata nafasi zaidi ya kushambulia kutokana na tenki lake bado liko juu, lakini pia uwezo wake wa kushambulia kwa spidi kumeonekana kuendelea kwa kasi ile ile. Lakini kwa nafasi fulani fight inakosa mvuto kutokana na hakuna ule mvuto, hakuna ule ufundi ambao unaweza kuonekana.
Ufundi.
Mabondia wamekuwa wakishikana, kuna muda wanapigana ngumi ambazo si sahihi, wanapigana katika vichogo, mara kuna muda ulisema ndugu yangu Raymond wanangatana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakosa ile ladha ya ngumi zenyewe. Lakini kwa nafasi fulani wanapigana, lakini ile namna. Na kwa nafasi kubwa refa anatakiwa afanye maamuzi, amuonye mmoja wapo au amkate point, lakini refa katika kitu hicho amekuwa akiwalea mabondia, ndio maana wanaamua kucheza na mchezo huo mara kwa mara. Kwa hiyo ni fight ambayo imekosa ufundi na ladha, lakini mabadilisho mapigano au ule kupigana kwa bondia wote wawili, hali hiyo imeendelea.
Referee ni kama kakusikiliza, anasema hakuna mshindi, fight imeishia hapa. Na malalamiko ni yale yale ambayo Musa Jacob Aucho alikuwa anayapeleka kwamba Mageuzi ananing'ata, na amefanya hivyo zaidi ya mara tatu mpaka mara nne, ambapo Musa Jacob Aucho amekuwa akilalamika.
Naam, naam, naam. Naam.
Hii ananikumbusha Luis Suarez kwenye mpira wa miguu, ambapo naye alishawahi kukutwa na kasumba ama tuhuma ya kuweza kutumia kinywa chake kumng'ata mpinzani wake. Hii ni replay ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye fight hii kati ya Mageuzi Juma dhidi ya Musa Jacob Aucho, na mwamuzi ameamua kutamatisha fight hii akiamini kwamba hakuna mshindi kutokana na kile ambacho yeye amekuwa anakiona. Lakini wewe ushindi wako upo kupitia PMBet.
pmbet.co.tz iko ndio sehemu ambapo unatakiwa uende hivi sasa. Bwana, Rewin Plus, Rewin Plus, Rewin Plus. Hii ndio neno ambalo mimi nitalihubiri sana kwa siku hii ya leo, kwa sababu natamani wote mnaonisikiliza sasa hivi, haya magari 14, hizi Toyota Harrier 14 ambazo ziko, kila mmoja apate kutokea hapa. Twende tukaichafua sasa hivi website ya PMBet, twende tukawaambie PMBet kwamba bwana, sisi hapa ambao tunafuatilia Ngumi Kitaa ndio sisi ambao tunaamua kuondoka na magari. Achaneni na wale washindi wote ambao wanashinda kupitia PMBet, lakini kupitia Ngumi Kitaa tunaenda kushinda Toyota Harrier.
Bwana, pambano limemalizika hivyo kama ambavyo umeona Ramadhan Jefferson mwamuzi akiwa amelimaliza namna hiyo, na mshindi by disqualification ni from blue corner Musa Jacob.
Bwana, wanasema ukiyastaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Na baada ya judges kuweza kujiridhisha, wameamua kumdisqualify.